Akizungumza na waandishi wa habari wanawake wanaoandika habari za kiuchumi na uwekezaji kutoka mikoa mbalimbali waliotembelea katika mkoa wa Tanga kujionea maendeleo ya uboreshaji wa bandari ya Tanga, Kaimu mkuu wa mkoa wa Tanga Bi Pili Mnyema amesema uboreshaji uliofanywa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaongeza uwezo wa bandari ya Tanga kupokea meli kubwa na mizigo mingi kwa mara moja.
Mkubwa ambao umefanyika katika bandari yetu ya Tanga. Kama tunavyofahamu, bandari ya Tanga ni bandari kongwe na kihistoria ndiyo bandari ya kwanza kujengwa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo wakati haijafanyiwa maboresho, bandari ya Tanga ilikuwa na uwezo mdogo wa kupokea meli, na wakati mwingine ilikuwa inalazimika meli ikifika inaweka nanga kwenye kama kilomita 2 kabla ya kufika kwenye bandari. Kwa hiyo meli kubwa zilikuwa zinalazimika kuweka nanga kilomita 2, alafu baada ya hapo sasa ndio wachukue zile tunasema ni meli ndogo, wanaita nini, matishari, ziende zifate mzigo ndio zije zilete huko nchi kavu. Lakini tunashukuru serikali ikaliona hilo ikafanya uwekezaji mkubwa, zaidi ya bilioni 429 zimewekezwa kwa ajili ya kufanya kwanza kuongeza kina cha bahari kutoka mita 3 mpaka mita 13, lakini na kuongeza uwezo wa gati zile ambazo mradi huu ukikamilika mwezi Aprili mwaka 2023 utawezesha sasa meli kuja kuweka nanga kabisa karibu bandarini pale, tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Lakini pia itawezesha meli kuongeza uwezo wa meli. Kwa saa ikikamilika, bandari itakuwa na uwezo wa meli 4 kupaki kwa wakati mmoja, meli 2 kubwa za mizigo, meli 2 kubwa za mafuta. Lakini pia shehena ya mzigo itaongezeka. Kwa awali bandari ilikuwa na uwezo wa kupokea shehena, lakini baada ya maboresho haya makubwa yaliyofanywa, bandari itakuwa na uwezo wa kupokea shehena milioni 3 kwa mwaka. Kwa hiyo mtaona uwekezaji mkubwa ambao Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu ambao wameufanya katika mkoa wetu. Na ukiangalia Tanga ni mkoa wa kimkakati kati ya Mombasa na Dar es Salaam. Kwa hiyo maboresho ya bandari ya Tanga yamefanywa kimkakati kwamba bandari ya Dar es Salaam inapokuwa imezidiwa, basi bandari salama ya kuja wafanyabiashara kuitumia ni bandari ya Tanga.
Meneja wa bandari ya Tanga Masudi Mrisha akaelezea ukubwa wa gati ulioboreshwa na uwezo wa kupokea meli kubwa mara baada ya uboreshwaji huo.
Tarehe 3 Agosti 2019, ambapo ile awamu ya kwanza ilikuwa ni kuongeza kina cha maji kutoka kule kwenye mlango bahari kutoka mita 3 mpaka 13 na upana wa mita 73. Eneo lile la turning basin kama mnavyoliona, lile eneo la kugeuzia meli upande wangu huu wa kulia wa baharini, ambapo lenye kipenyo cha mita 800 ilikuwa ni kuongeza nayo mita 3 mpaka 13, ambapo mpaka sasa tumeshakabidhiwa mita 300. Utakapokamilika mradi wote ni mita 450. Mwisho wa kukabidhiwa kabisa mradi, matarajio kabisa kukabidhiwa ni tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2023. Asilimia ya mradi mpaka ilipofikia sasa ni asilimia 83. Kabla ya maboresho hayo ni kuhudumia kwa mwaka tani 750,000, lakini baada ya maboresho hayo tutaweza sasa kuhudumia mpaka tani milioni 3. Baada ya maboresho hayo, faida nyingine inayopatikana, maana yake tulikuwa tunaweza kufanya kilomita 1.7 kutoka hapa tuliposimama, lakini baada ya uchimbaji huo na maboresho hayo mengine, sasa meli itaweza kufunga mpaka gatini.
Naye mstahiki meya wa jiji la Tanga Abrahaman Shiloo ameishukuru serikali kwa kuongeza ukubwa wa kina kwa bandari ya Tanga utakaosaidia kuongeza mapato katika wilaya ya Tanga na taifa kwa ujumla.
Na ilikuwa meli kubwa haziwezi kufika kutia nanga kwenye gati, ilikuwa tunasafirisha mizigo kwa kutumia matishari. Sasa Wasafirishaji wameona kwamba ni gharama kubwa sana katika kushusha mizigo hapa na kuondosha mizigo hapa, na imefanya baadhi ya wasafirishaji kuhama bandari hii kuhamia Mombasa, kuhamia Mtwara, kuhamia Dar es Salaam. Kwa hiyo serikali imeliona hilo na imeamua kupanua bandari hii, na imeamua kupanua bandari hii kwanza kwa kuongeza kina cha maji kutoka kina cha mita 3 kwenda mpaka mita 13 maji kupwa. Maana yake maji yakiwa yamekupwa, bandari hii inakuwa na kina cha mita 13, lakini maji yakiwa yamejaa, bandari hii inakuwa na kina cha mpaka mita 15 ambazo meli zinafunga nanga na kuwa very comfortable. Lakini pia imeongeza wigo kutoka umbali wa gati mpaka kuja kwenye maji. Mwanzo ilikuwa upande mmoja ilikuwa ni ndogo sana na nyingine ilikuwa ni ndogo zaidi. Sasa hivi upande mmoja umeongezwa kuja baharini kwa mita 50 na upande mwingine umeongezwa kuja baharini kwa mita 90. Kwa hiyo sasa gati zote meli zitafunga kwenye usawa mmoja na kwenye uelekeo mmoja. Tegemea kwamba hii itachagiza maendeleo na itachagiza uchumi wa jiji la Tanga, itachagiza uchumi wa mkoa wa Tanga. Lakini sisi kama jiji tutaongeza service levy, kwa sababu hapa bandari sisi tunachukua service levy, kodi ya huduma tunachukua hapa, lakini Tanzania Revenue Authority wao wanachukua kodi ya mapato. Kwa hiyo nao pia wanategemea kupata hapa kodi ya mapato, kodi ya forodha kutokana na vifaa vitakavyokuwa vinaingia. Kwa hiyo uchumi na mapato ya mkoa wa Tanga yataongezeka kwa kiwango kikubwa, na hili ndilo linalotakikana kwa maslahi mapana ya mkoa, kwa maslahi mapana ya taifa.
Pamela Chaula, Tanga TV.